Naye muda gani?
Miaka 9.
Miaka 9. Hata kama ni fake utakaa tu na yeye. 9 years. Mmezaa watoto wangapi?
Hakuna mtoto.
Hamjapata mtoto?
Sijapata.
Unajua vile pepo imesema ilifunga bwana yako asija kazaa na wewe. Na ikafunga wewe tumbo. Hiyo habari wewe usijui.
Sijui hiyo.
Ulirushiwa nyoka kwa tumbo. Mbona unachukia bwana yako hiyo kiwango? Mimi nikikuombea nimeona unachukia bwana yako sana. Ni nini unachukia bwana yako hiyo kiwango? Alikufanya nini huyo mzee?
Tangu nipatane naye ni shida tu. Hakuna raha nimeona. Alafu amekuwa tu mtu wa kwenda nje kila wakati.
Kwenda nje ni mbaya?
Kwenda nje kwa wanawake wengine.
Oh.
Nikijaribu kutoka kwa hiyo ndoa najikuta nimerudi tu.
Ukijitoa unarudi.
Narudi tu. Nimejaribu mara karibu 3.
Umejuaje ameenda kwa mtu mwingine?
Nimempata.
Ya?
Nimempata mara 3.
Shika huyo. Umempata?
Mara 3 nimempata tu hivi red handed.
Okay. Na ukimuuliza anatafuta mtoto ama anatafuta nini?
Watoto wako nao. Kuna watoto wako nao, kuna watoto lakini sikuzaa na yeye.
Ni mke wewe, ni mke wa 3 ama wa 4?
Nikipatana na yeye mke alikuwa ameenda. Mke alienda 2007, mimi nimepatana na yeye 2013.
So, umekaa naye miaka 9.
Miaka 9.
Unataka nikuamulie kama ni wako?
Nataka uniamulie.
Unampenda?
Nampenda.
Kuna mwanamume mwingine wote unaweza kupenda nje kama huyo?
Sijaona.
Na sasa unataka mimi already umejiamulia. Sema already amejiamulia.
Nikijaribu hata nini, for example niseme nataka kuachana na yeye, Mungu anifungulie njia zingine. Bado najikuta tu pale.
Kile utafanya ni kwamba shida yako na yeye ni mtoto. Nifungue tumbo yako na nifungue yeye upate mtoto. Right?
Sawa.
Ama namna gani? Hiyo ndio only way. Sawa sawa?
Sawa.
Maana huyu ndio bwana yako. That's why unaona unatoka, unarudi, hayuko. Huyu anaenda wapi huyo? Yeah? Ni mgani huyo? Lete hapa. Mungu amekufungua, uko free mama, utakuwa sawa.
Asante.
Utapata mtoto.
Amen.
Na huyu ni bwana yako. Sawa?
Asante.
Thank you.